Mtoto alikuwa amepotea na wiki kama 3. Mlima wa Moto niliyoyaona mimi ni mengi, siwe ayapimwi. Wewe uliyekaa huko usitoke Mlima wa Moto. Mke nimempata hapa hapa, watoto nimewapata hapa hapa, na hii ndoa ya Daudi Benjamin ni mtoto wa hapa hapa. Mlima wa Moto nitasema nini? Baada ya kuombewa Jumapili ile, yule mtoto alionekana kama ulivyoagiza. Baada ya siku 2 yule mtoto alikuwa hawezi kuongea, lakini tukampeleka kanisa lililokuwa karibu, nikiamini nina upako wa kutoka Mlima wa Moto. Mtoto kufika jioni alikuwa ameanza kutambua mama yake mkubwa, ameanza kumtambua baba mkubwa na kumtambua mama yake mzazi. Mungu awabariki. Wewe uliyekaa huko, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 wanasema shukuruni kwa kila jambo. Wakati mimi nikitoa shuhuda, wewe kwako liwe jambo uliyekaa hapo. Shilingi yako 5,000, shilingi yako 100 inafaa sana kumshukuru Mungu, ukajiunge na hii hawa watu wa Ebrania kusudi tuamini yasiyoonekana kama kwamba yapo. Uliyekaa huko nitakushangaa nitakapokuwa namshukuru Mungu, wewe usisimame ukiamini kwa nililoliamini na wewe ukaende kutendewa. Zaburi ya 50:5-23 inasema watoao dhabihu za shukurani hao ndio wanaompendeza Bwana. Karibu kanisa, mnisindikize kwa muujiza huu, kwako liwe ni jambo ulishukuru lolote Mungu atakaloleta mbele yako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna miujiza mama. Asante, karibuni na sadaka ya shukurani. Nasema wa 100, wa mia ngapi, shukuruni kwa kila jambo. Hii ushuhuda wangu kwako liwe jambo, njoo tuungane. Mbarikiwe.